Sharika lah الغني عما سواه المفتقر إليه كل ما عداه، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه ومصطفاه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma na amani kiongozi wetu ambaye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotangulia Sheikh Umar Bashir kufikisha mada, tumestafidi mambo makubwa sana, na vile vile kama jana tulivyofikishiwa mada tumestafidi sana, na tunatakiwa tustafidi hali ya kuwa tunayafanyia kazi yale tunayofikishiwa. Isiwe tunastafidi kwa kuyafidisha tu masikio, hiyo itakuwa ni upuuzi mtupu na hakuna maana yoyote ya kuweka mihadhara. Lengo la kuweka mihadhara ni kustafidi hali ya kuwa tunayafanyia kazi yale tuliyoyapatia faida. Ndugu zangu, maudhui yangu ya leo itakuwa inahusu ni watu gani wanaostahiki kuimarisha misikiti na ni watu gani ambao hawafai kuimarisha misikiti, na tutazungumza kwa mujibu wa Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad. Watukufu wa Islam, leo misikiti imekuwa ya watu, si ya Mwenyezi Mungu. Nikisema hivi na maana kwamba misikiti ndo inatakiwa iwe chimbuko la taaluma na chimbuko la maendeleo ya Waislamu, lakini leo misikiti imekuwa ni kwa ajili ya kutafuta utukufu wa kidunia. Wale viongozi wa misikiti wao wanatafuta utukufu wa kidunia kwa kupitia misikiti hiyo. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, misikiti ilikuwa hata silaha zinahifadhiwa msikitini, silaha za kupambana na makafiri. Usije ukashangaa Waislamu tena wana silaha. Ndio wanatakiwa wawe na silaha.
Takbir! Allahu Akbar.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akaeleza katika sura ya 8 aya ya 60, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribati alkhayli turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, fanyeni maandalizi kwa kadiri muwezavyo kukusanya nguvu za kupambana na maadui wa Mungu. Wewe nani kakwambia kwamba Muislamu hatakiwi kumiliki silaha? Muislamu anatakiwa kumiliki silaha. Lazima kwanza awe na istidad, alafu ndo kuingia katika mapambano. Na ndio maana vijana wote wa Kiislamu siku zote tunawahimiza lazima wacheze kung fu. Hiki kitu ni very important issue. Lazima ujue kung fu. Ukiwa bwegebwege watu watakuadhiri, watakuadhibu. Wewe inakuwaje watu wawili tu au watatu wanakuja kukumwaga damu? Tena wakati mwingine hawana silaha, wanakuja tu wanakuvamia, basi wanakudhuru, wanakuchukulia vitu vyako, wanakuvuruga vuruga kila kitu, na wewe unakubali tu kwa sababu hujui chochote, huna techniques. Kung fu kitu muhimu kabisa. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Ukiangalia katika tafsiri Ya Aljami' li Ahkami Alquran ya Shekhe Abi Abdillahi Muhammad ibn Ahmad al-Ansari al-Qurtubi kaeleza vizuri sana kuhusu aya hii. Lazima watu wafanye maandalizi. Watukufu wa Islam, tunachokusudia kwa wakati huu kueleza ni watu gani wanaofaa kuimarisha misikiti. Na kuimarisha msikiti, ndugu zangu, maana yake ni kufanya mambo yote yanayohusu msikiti. Qur'ani inaeleza wazi wazi. Sikiliza, Mwenyezi Mungu anaeleza katika sura ya 9 aya ya 17, Suratu Tauba, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufr ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun. Maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema ma kana lilmushrikina, si halali kwa wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa washirikina, an ya'muru masajid Allah, kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu si halali, ni haramu kabisa. Washirikina hawaruhusiwi kuimarisha misikiti. Shirki ni kitu gani? Sheikhul Islami Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah anasema shirki an ta'taqida anna al-makhluqa yadhurru wa yanfa'u biduni idhnillah, ni wewe kuitakidi ndani ya nafsi yako kwamba kiumbe anaweza kudhuru au kunufaisha bila idhni ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo shirki, na imegawanyika katika mafungu mawili, kuna kubwa na ndogo. Shirki kubwa ndo hiyo tuliyoisema, ni wewe kuitakidi katika nafsi yako kwamba kiumbe anaweza kudhuru au kunufaisha bila idhni ya Mwenyezi Mungu. Na shirki ndogo, an ta'budallaha bisum'ati warriya, ni wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kutafuta watu wa kusikia au wakuone, nayo pia ni shirki. Kwa hivyo watu wenye sifa za shirki hawafai misikitini. Wapiga ramli, waandishi wa makombe, wote hawafai. Hata mwandishi wa makombe hafai. Na mtu kama anayo hoja, mimi nipo. Acheni kufanya mambo uongo uongo katika dini. Makombe hayamo katika dini ya Mungu. Na kama makombe yangekuwemo, basi wangeyafanya Abu Bakri, Umari, Uthmani na Ali ibn Abi Talib. Acheni mambo ya unafiki unafiki. Tutaiandika suratu Sharhi, tumbo lake litapona. Mwongo mkubwa weye. Na kama mtu anayo hoja, sizungumze kwa kuficha, hii tunazungumza sehemu mbalimbali. Kama mtu anayo hoja, ana aya au hadithi sahihi, atuletee tuone kama maswahaba waliwahi kuandika makombe. Utapekua vitabu asahul kutubi zile za Bukhari na Muslim, utapekua, labda utaona Mtume alikuwa akisomea maji akampa mtu akanywa, au alikuwa anamshika kichwa anamsomea mtu. Ziko dua, ziko baadhi ya aya alizokuwa akitumia. Shamsuddin Dhahabi ikaeleza vizuri katika baadhi ya vitabu vyake. Watukufu wa Islam, ni kwamba ushirikina wa namna yoyote, Qur'ani haikuletwa hapa kuja kugeuzwa juisi. Mara nyingi tunaeleza kama juisi si utafute katika vioski humo, usibadilishe Qur'ani ya Mungu ukaifanya juisi. Haikuletwa kwa jambo la mchezo mchezo hivi. Na wala usiseme walikuwepo mashekhe wakubwa wakubwa walikuwa wakituandikia kwa wino wa zafarani ya ndevu. Shekhe mkubwa hawezi kumzidi Mtume Muhammad. Naam. Watukufu wa Islam, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, si halali kwa wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, kuimarisha kwa namna yoyote, kujenga, kuswalisha, kuhutubu, kufagia, kufanya chochote msikitini mshirikina ni haramu. Shahidina ala anfusihim bilkufr, wao wenyewe wana ushahidi kwenye nafsi zao kwamba wao si Waislamu kamili, wanajijua kuwa si Waislamu. Kisha sikiliza hasara kubwa zaidi, ulaika habitat a'maluhum, hao Vitendo vyao vyema vyote wanavyovifanya vimeruka patupu, havina malipo hata chembe, hawana thawabu. Wa finnari hum khalidun, na motoni watakaa milele. Mwenyezi Mungu atulinde na moto wa Jahannam. Kwa hivyo watukufu wa Islam, leo misikiti mingi, labda huku kwenu Unguja au Pemba, labda Zanzibar, yani Unguja na Pemba, lakini kwetu sisi bara misikiti mingi imejaa wapiga ramli. Tunawapiga vita, lakini tunafanikiwa kidogo kidogo. Sasa hivi wameshaelewa kwamba wapiga ramli hawafai kuwa viongozi misikitini. Sio uje kule ujifanye wewe mtu wa mujarabati na watu wakuelewe, alafu ukimbilie kuswalisha. Shekhe, utavutwa kanzu yako mpaka nyuma, mwisho kabisa, katika swafu ya mwisho. Tumewajenga hivyo watu wetu. Naam, mambo ya kupiga ramli tumeyapiga vita, tumepambana na hao watu wanaoitwa wana ilmu. Make kuna watu hujigamba kuwa wao wana ilmu na wakawa wanatetea mambo ya ramli. Nakumbuka Shekhe Machano Makame huwa anakuja kuja kwetu kule Tandika pale Dar es Salaam. Yuko wako baadhi ya jamaa wanaotetea ramli, basi yeye anawafahamu, sipendi kuwataja kwa majina, lakini tumepambana nao sasa hivi alhamdulillah, mwelekeo unaelekea vizuri. Watukufu wa Islam, lazima kwanza tuwe safi, alafu baadaye ndo tukishawasilimisha watu wakiingia katika Uislamu watakuja kukuta safi. Lakini wewe utakuwa unawasilimisha watu wakiingia katika Uislamu wanakuja kukuta uchafu juu ya uchafu. Kwa hivyo hii misikiti ndugu zangu ni kwa ajili ya tauhidi. Misikiti ni kwa ajili ya tauhidi, kwa ajili ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wale watu wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu hawafai misikitini, hawafai kwa namna yote. Wanaofaa sasa hiki kuwa viongozi misikitini na wanaostahiki kuimarisha misikiti ni watu gani? Qur'ani pia inatueleza katika sura hiyo hiyo ya 9 aya ya 18, Mwenyezi Mungu anasema innama ya'muru masajid Allahi man amana billah, hakika si vingine wanaostahiki kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Imani inayokusudiwa hapa ni imani ya kisawasawa, sio imani ya kubahatisha na wala sio imani inayoambatana na shirki. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billah. Imani ndugu zangu sio jambo la mchezo, wala sio jambo la mtu kujigamba kwamba mimi ni mmoja katika waaminifu, mimi ni mmoja katika waumini. Si jambo la kujigamba. Walijigamba watu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walikuja wale mabedui, ahlul badia, watu wa majangwani Arabuni, walikuja kwa Mtume wakamwambia sisi ni waaminifu wa kikwelikweli. Wanajigamba mbele ya Mtume kama Mungu anavyoeleza katika sura ya 49 aya ya 14, Suratul Hujurat. Mwenyezi Mungu anasema qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Qalatil a'rabu amanna. Mabedui, watu wa majangwani walikuja kwa Mtume wakajigamba wakasema sisi tumeamini, sisi ni waaminifu. Qul lam tu'minu, Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, sema uambie nyinyi hamjaamini bado. Walakin qulu aslamna, lakini semeni tumeslimu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, na imani itaingia polepole katika nyoyo zenu. Watukufu wa Islam, imani ni kitu kikubwa. Laisa kullu muslimin mu'mina, sio kila Muislamu ni mwaminifu. Maneno haya kazungumza al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake kwenye aya ya 35 katika Suratul Ahzab, sura ya 33. Laisa kullu muslimin mu'mina, sio kila Muislamu ni mwaminifu. Kuna Waislamu wengi wanafiki. Kwa hivyo Watukufu wa Islam, watu wanaostahiki kuimarisha misikiti, watu wa kwanza kabisa, man amana billah, ni watu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, imani ya kisawasawa, sio imani ya shirki. Haya yote kwa nini tunayazungumza? Tunayazungumza haya kuyaweka wazi namna hii ili watu wapate kuyaelewa, na lengo letu ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu wal yaumil akhiri, wanaostahiki kuimarisha misikiti ni wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu kisha wanaiamini siku ya mwisho. Lazima uamini kwamba iko siku utakufa na iko siku utafufuliwa. Lakini kama shekhe alivyozungumza hapa, watu tunasahau, tuna kawaida ya kujisahau kwamba mtu anasahau kabisa kifo na anasahau kabisa siku ya kufufuliwa. Watukufu wa Islam, yuko mtu mmoja anaitwa Bwana Ka'b ibn Zuhair. Sikiliza maneno yake. Bwana Ka'b ibn Zuhair anasema, kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu. Maneno makubwa. Kullu ibn untha, kila mtoto wa mwanamke, anakusudia kila binadamu. Wa in talat salamatuhu, hata ikirefuka vipi salama yake, awe mzima miaka 100, awe anajulikana miaka 100, awe na mapesa miaka 100, apewe majina makubwa makubwa miaka 100, yauman, iko siku moja tu, ala alatin hadbaa mahmulu, kwenye jeneza watu watambeba wanampeleka makaburini. Kulikuwa na watu maarufu wameumwa, wamekwenda kutibiwa katika hospitali kubwa kubwa, Mtakatifu Thomas London, lakini wako wapi hivi sasa? Wameondoka kwa Mungu, wamekwenda akhera. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katibiwe hospitali yoyote uijuayo wewe duniani, lakini kama muda umefika wewe utakwenda tu. Jambo la kuzingatiwa, ni jambo la kuzingatiwa mno, kwamba iko siku lazima utarudi kwa Mungu. Kwa hivyo ukiwa unakumbuka kifo, lazima utakuwa mnyenyekevu na utakuwa si mwenye kibri katika ardhi ya Mungu. Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu, kila mwanadamu, kila mtoto wa mwanamke, hata salama yake ikirefuka kiasi gani, lakini iko siku moja isiyojulikana, kwenye jeneza watu watambeba wanampeleka makaburini. Kwa hivyo lazima tuamini siku ya mwisho, lazima uamini siku ya kufa na siku ya kufufuliwa. Hao ndo wanaofaa misikitini kuwa viongozi na ndo wanaofaa kusimamia misikiti na kushughulikia na kuimarisha misikiti, wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na wenye kuiamini siku ya mwisho. Alafu wa aqama salata, baada ya kuamini Mungu na kuamini siku ya mwisho akawa anasimamisha swala. Kusimamisha swala maana ni kudumisha, sio kuswali kwa wakati unaotaka wewe. Kudumisha kwa nyakati zake ile swala. Naam, kudumisha ndiyo maana ya kusimamisha. Kusimamisha swala maana yake ni kudumisha, lazima udumu katika swala. Watu wengine anazikusanya zile swala zote tano, anaziswali saa 7 za usiku. Ni kinyume kabisa na utaratibu. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 4 aya ya 103, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala imekuwa ni fardhi iliyowekwa kwa waaminifu, ni fardhi iliyowekwa kwa nyakati zake maalumu. Hapana kujiswalia tu kwa wakati unaotaka wewe. Hivyo wewe, nitakupeni mfano wa kidunia, lakini mfano hai. Baba yako hujamwamkia kama siku tatu. Sasa usimame mbele yake mwambie, baba assalamu alaikum ya juzi, baba assalamu alaikum ya jana, baba assalamu alaikum ya leo asubuhi. Atakuelewa? Si ataona ehe, mwanangu sasa kichaa kinampata.
Kila kitu kina utaratibu wake, na hii swala ina nyakati zake maalum. Wa aqama salata, kisha wa ata zaka, akawa anatoa na zaka pia. Huyo ndo anastahiki kuimarisha msikiti, kamwamini Mwenyezi Mungu, kaiamini siku ya mwisho, anadumisha swala na anatoa zaka. Zaka sio sadaka, ieleweke vizuri. Hii nimeona mimi, nimeona Mombasa, nilikuwa na Sheikh Omar Bashir, tumeona Mombasa, tumeona hata hapa Unguja niliwahi kuona, maanake mimi si mgeni sana hapa Unguja, nishakuja mara nyingi sana hapa na napajua alhamdulillah. Nishaona hata hapa Unguja, nishaona Nairobi, sehemu mbalimbali tunazotembelea nishaona. Tajiri ana shilingi zake milioni 1, anaamua kutoa zaka, basi anawasimamisha foleni watu 1000, anawapa shilingi 1000 moja. Eti mwenyewe ndo anajidanganya kuwa hiyo ni zaka. Leo kachukua shilingi 1000 kanunua mchele kala na watoto wake, imekwisha ile zaka aliopewa. Kesho anatafuta kwingine kunakogaiwa zaka, aende akasimame foleni pia. Zaka gani? Hawa wanafanya khada matajiri wa Kiislamu. Hiyo sio zaka ndugu zangu, hiyo ni sadaka. Zaka ina utaratibu wake. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema katika sura ya 21 aya ya 7, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa hamjui. Wako watu wametahasus katika ilmu ya sheria, wafateni wale watu waliosoma ilmu ya fiqhi wakuelekezeni namna ya zaka inavyokuwa. Hapana kujifanyia vitu tu. Na zaidi ni khiana, khiana ya matajiri wa Kiislamu, kama ile khiana ya wanawachuoni wetu waliotangulia. Maana khiana walikuwa nayo pia. Khiana ya namna gani? Zaka kama ni shilingi milioni 1, wewe ukitaka upate malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wape watu wawili tu. Wape watu wenye msimamo wa dini wawili tu, wale unawaona maisha yao duni. Unampa shilingi 500,000, unamwambia kabisa, bwana, shilingi 500,000 hizi tunakupa ni zaka, na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akutilie baraka katika kazi yako ya kuuza machungwa, ili na wewe mwakani angalau sadaka utoe. Hiyo ndo zaka yenye manufaa. Lengo la zaka ndugu zangu ni kuboresha maisha ya Muislamu duni, ndio maana yake. Lakini wewe leo unaitoa zaka kwa njia ya sadaka, unampa zaka leo mtu, kesho ana dhiki. Hiyo zaka hiyo? Tena mashekhe kama alivyozungumza al-akhi Sheikh Umar Bashir, kuna baadhi ya ulama kabisa wanawaendea wale matajiri, wanawaambia lete mimi nitagawa hivi hivi shilingi 2000 3 mimi inatosha, ndo hivi hivi ndo sawa sawa. Si sawa sawa, sio zaka hiyo. Hiyo sio zaka, hiyo ni khiana na husda. Maana matajiri wa Kiislamu wengi wao wana khiana, sio wote lakini, sio wote lakini kuna wengine alhamdulillah wacha Mungu wana khiana. Unajua khiana yake inakuwaje? Yeye anajua akikupa wewe shilingi 500,000 unaweza kuzizalisha zile baada ya miaka miwili mitatu, na wewe kanunua Toyota Corolla. Maana kule Dubai zinauzwa rahisi. Dubai Toyota Corolla inauzwa dola 1200, dola 1500. Lakini huku watu wengi hawajui. Sasa ndo akija na Corolla yake mtu anawatisha tisha watu, watu wanamdhania labda ana pesa nyingi, kumbe Corolla zinauzwa dola 1500 tu. Hatari sana. Sasa anajua baada ya miaka miwili mitatu atanunua Corolla yake. Sasa na yeye tajiri yuko katika VX au yuko katika Prado. Sasa watapishana barabarani, maana tajiri ana Prado na yule masikini ana Corolla yake, wanapishana barabarani. Sasa mabwana watakuwa wengapi katika mji? Hata huyu naye awe na Corolla. Huyu angestahiki kutembea kwa miguu tu. Sisi tunatembea kwenye Prado.
Na Land Cruiser ya kila aina, ma VX, ma GX, manini. Watukufu wa Islam, hii ni khiana, kama khiana ya wale walimu wetu wa zamani wale. Anakusomesha mstari mmoja tu, akishajua kwamba huyu akili yake safi, basi anakusomesha mstari mmoja tu. Babu ma jaa fi ittibai lilmi wa fadli lulamai. Basi kijana nenda insha Allah mpaka ila lusbui latiya, mpaka wiki ijayo. Hii ilikuwa ni khiana, kwa sababu anajua huyu nikimsomesha sasa tutakuwa wanawachuoni tuko wengi hapa, kwa hiyo heshima itakuwa haipatikani, ubwana utakuwa haupo. Nikizungumza hivi watukufu wa Islam, sina maana kwamba tuwadharau wanawachuoni, manake leo imekuwa watu hawana adabu, watu wengi hawana adabu. Wanawachuoni wanawadharau sana na wanaonekana watu duni kuliko watu wote, wakati Mtume kawatukuza wanawachuoni pale aliposema katika hadithi sahihi, haina makala na imetokana na Bwana Uthman ibn Affan na imeandikwa katika Asahul Kutubi za Bukhari na Muslim, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani naye akawafundisha wenzie. Lakini leo ubora wa wana wa chuoni wenye kujua Qur'ani vizuri umepotea, wanaonekana ni watu duni kabisa katika jamii. Tena mtu anaweza kufikia kabisa kusema kama kule kwetu wanasema kabisa watu, mimi bwana, kama kusoma sikusoma kweli, mimi sikusoma nakubali, lakini mimi mambo ya dini anidanganyi mtu. Uliyajuaje na wewe kusoma? Unaona balaa sasa. Hao waliosoma na sisi tusiosoma, mimi naona sawa sawa tu. Si sawa sawa, waliosoma na wasiosoma si sawa sawa. Quran sura ya 39 aya ya 9, Mwenyezi Mungu anasema amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Watukufu wa Islam, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanaweza kuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Jawabu lake sio sawa sawa, lakini innama yatadhakkaru ulul albab, hakika wanaoelewa habari hii na kuzingatia ni wale watu wenye akili safi, sio jitu lolote tu. Mtu mwenye akili safi ndo anajua kwamba wanaojua na wasiojua si sawa sawa. Kwa hivyo watukufu wa Islam, mtu anayestahiki kuimarisha msikiti ni yule mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, akaiamini siku ya mwisho, akadumisha swala tano, kisha akawa anatoa zaka kama inavyotakiwa. Alafu sifa yao ya mwisho na ya tano, walam yakhsha illa Allah, walam yakhsha illa Allah, yule ambaye hamwogopi yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hapana kuogopa watu. Watu wanaogopa watu mpaka inafikia sasa ni shirki. Yaani mtu anamwogopa mtu kumfikishia haki, utadhani ndiye aliyemuumba. Watukufu wa Islamu, hii ni hatari, hasa matajiri. Waislamu wale wa kawaida, mashekhe wanawaogopa matajiri kuwafikishia ukweli. Si tunawaambia tu, tunapambana nao kabisa, tunawaambia kabisa si haki kabisa mnavyofanya. Hatari sana watukufu wa Islam, lazima tuwafikishie watu haki. Faasa ulaika an yakunu min almuhtadin, basi hao ndio wanaotarajiwa kuwa miongoni mwa watakaoongoka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao. Watukufu wa Islam, lazima tujitahidi sana misikiti yetu kuipangia mikakati ya tauhidi na maendeleo.